Okay, mimi Ali Kamwe ni rafiki yangu, sema sijampigia kuhusu hilo. Kwa hiyo nitamuuliza kwanza kwa sababu hata kwenye harusi yake nadhani sikuenda, sijui nilikuwa wapi kipindi kile.
Alikualika?
Hapana, pia hakunialika. Nahisi alijisahau. Si unajua nahisi alialika watu wengi, angefanyia daa nadhani watu wengi angekuwepo. Sasa si alifanyia huko wapi huko? Na niliona watu wa Yanga ndo wengi wengi sana. Alafu mimi sikuwa mjini pia kwa siku ile, nilikuwa na kimeo sijui ni mkoa gani. Kwa hiyo nitamuuliza kwamba bwana Ali, kwa sababu yeye hajathibitisha bado, lakini kwamba wameachana na mke wake. Ingawa kuna mtu kaniambia eti amefuta picha za harusi kwenye account.
Hata mwenyewe kaposti bwana, nimeanzisha grupu lingine, kuna mtu kashanipenda huko jamani, niwaunge kwenye grupu la mchana.
Ali si ni mtu wa utani. Kuna vitu ambavyo ni official kabisa, aidha yeye aongee au mke wake aongee au mtu wake yote wa karibu, lakini mimi sina uhakika na hilo. Kwa hiyo sijui, nitamuuliza bwana Ali, vipi ndugu yangu, kweli ngoma imedumu kwa muda mfupi hivyo?
Hivi kama kijana unakuwa inakupa picha gani unaposikia ndoa haijadumu kwa muda, yaani imedumu kwa muda mdogo sana na imevunjika? Na ikiwa wote ambao umeoana hao ni vijana na tena the same wapo kama umri lika lako.
Inanipa picha kwamba itabidi kuwa makini sana kwenye machaguo, hasa sisi wanaume. Unaambiwa ukitaka kuoa, yani mwanaume ukioa kuna asilimia kubwa ya kupoteza kuliko kuwini kwenye maisha yako. Kwa sababu hakuna mwanaume ambaye amewahi kufa kwa kuchelewa kuoa, ila watu wanakufa kwa kuwahi kuoa yani. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini sana kwenye kuchagua mwanamke wa kuoa. Unajua ukishaoa tu inakuwa, wanasema ndoa ni agano. Kwa hiyo ukishaoa mwanamke anasema sasa hapa huyu ndo wangu sasa, anaanza kuonyesha tabia zake. Baada ya muda sasa anaanza kuonyesha tabia zake, kwa sababu si hamjakuwa wote, hamjalelewa wote. Na we mwanaume ukishaoa, yani sisi wanaume tunaoa unakuwa kama da, shamaliza hiki kipengele niendelee na shughuli zangu. Sasa unapoanza kuwa busy vile na yeye kule anaanza kuonyesha tabia zake, ndio mvurugano unaanza hapo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuchagua watu sahihi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.